Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kuwapatia elimu. Kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar ambaye ni Daktari Mwinyi kwa kutuwezesha na kuona kwamba ipo haja ya kupambana na dawa za kulevya kiudhati na kutushikilia sisi tukawa tunapambana katika hili.
Anaathirika kwa namna gani? Mtumiaji wa dawa za kulevya kwa njia yoyote ambayo anaitumia dawa ya kulevya kuingiza kwenye mwili wake, kuna athari kadhaa anazipata. Miongoni mwa athari hizo ni magonjwa ya moyo na shinikizo la damu na kupelekea kifo cha ghafla. Na zaidi hii ni heroin, ni njia ya kujidunga na cocaine. Lakini pia huleta matatizo ya hamu ya kula. Hizo ni miongoni mwa athari ambazo haya matumizi ya dawa za kulevya, kama mtu anaendelea kwenye matumizi, yanampelekea hata baadhi ya viungo kukosa hisia. Inawezekana tumepita sehemu kuna harufu mbaya ya kinyesi hapakaliki, mtumiaji hata yeye hahisi kama, mpaka umsaidie yeye, hapa sehemu hapafai kabisa. Maana yake yeye vipi? Hahisi tena. Lakini uharibifu wa mapafu na kupata kikohozi kikali pamoja na kupumua kwa shida. Lakini athari kubwa zaidi ni hatari ya maambukizi ya nini? Ya ukimwi na kifua kikuu, kwa ile njia ya kujidunga ambayo tumeizungumza.
Nimetoa siri kwa jamii kwamba mtu fulani akakamatwa akanipa taarifa mtu fulani. Kwa hiyo mimi tena narudiwa na sheria kwa mujibu wa kifungu namba 45 cha sheria ya namba 8 2021. Mimi ninawajibika kufungwa kifungo cha miaka 10 ama kutoa faini ya milioni 15. Kwa hiyo watoa taarifa wamelindwa kisheria. Pia watumiaji na wafanya biashara wa dawa za kulevya tunaishi nao. Hawa hawakai angani jamani. Jirani yako pengine anafanya hizo biashara. Kwa hiyo wewe ni mwanajamii unawajibika kutupa taarifa. Na taarifa sio lazima uje ofisini. Unaweza kuanza kumpa sheha. Kama sheha humwamini, kuna namba za bure baadaye tutazitaja, unaweza kutupigia hata usijitaje jina. Tuambie tu niko sehemu fulani fulani, kuna sehemu fulani kuna mtu anafanya hizo biashara. Kwa hiyo sisi tutafuatilia taarifa ile mpaka huyo mtu kukamata. Wananchi ndio walengwa. Dawa za kulevya hauziwi wanyama. Watu tunauziwa sisi wanajamii. Kwa hiyo sisi ili kuinusuru jamii tunatakiwa tushirikiane na mamlaka kutoa taarifa ili tuweze kudhibiti hili janga. Na sio mtu aseme kwamba mi familia yangu yote haivuti. Haujui mbeleni, au pia unaishi pale mazingira yale. Lakini kama tulivyoona katika matumizi, mtu kaacha shindano, mwanao kaenda kuchukua kajidunga, kapata maradhi. Kwa hiyo hii madhara yake sio lazima upate wewe, inusuru na jamii.